Mwanadamu. Hata Yakobo unayemsoma ni mwanadamu, hata Isaya unayemsoma ni mwanadamu, hata Yeremia unayemsoma ni mwanadamu. Yesu aliyesema, alisema anayekusanya pamoja nasi huyo yu upande wetu, anayesimama upande wa Bwana yu upande wetu. Usiache, acha ushamba wewe. Sio marehemu wa zamani ndio tunatakiwa kuwataja, hata marehemu walioondoka jana na juzi, hata wanaoishi sasa hivi, waliosimama upande wa Mungu. Unajua Mungu anakuwazia mema. Unajua ibada zinakuwazia mema. Ibada zipo zikuongeze siku za kuishi. Ibada zipo zifyekele mbali magonjwa yanayokufyeka fyeka, magonjwa yanayokukunja kunja, magonjwa yanayokupanga panga, magonjwa yaliyoharibu muonekano wako, na shida na dhiki na mambo mengi yaliyovuruga vuruga hata ueleweki. Una miaka 25 ama una miaka 35, una miaka 45 au una miaka 75, hujielewi na haueleweki. Yuko Yesu na mhubiri jioni ya leo, anaweza akakupanga kama alivyotupanga, anaweza akakuweka sawa. Kisukari kinachokunyanyasa anaweza akakinyanyasa, pumu inayokunyanyasa anaweza akainyanyasa, kuto kusoma kuna kunyanyasa. Yesu akiingia, yeye ni elimu zaidi ya degree, yeye ni elimu zaidi ya diploma. I'm telling you the truth. Ninakwambia kinaga ubaga ya kwamba naye kuhubiri mbele yako ni darasa la saba aliyefeli, lakini ni moja ya simba, ni moja ya simba zinazokohoa duniani, ni moja ya majogoo yanayowika shambani na mjini. Haleluya, haleluya. Ukipima kwa habari ya hekima na maarifa, hapa yamelala. Kwa nini? Sio kwa sababu tumesoma sana, bali kwa sababu tumepokea Bwana, kwa sababu tumemkumbatia Yesu wa kweli. Hatujakumbatia Pentekosti. Ukimpata yeye, maandiko yanasema hazina za hekima na maarifa zimesitirika kwake, maanake anakukabidhi ufunguo wa akili na maarifa, na ndio maana huelewi tunafanya kazi gani, lakini kumbe 5,000 ile ile unayopata wewe inayoishia hospitali, sisi Bwana amekausha magonjwa, inakwenda kununua, kuwekeza kwenye kitanda, inakwenda kuwekeza kwenye mavazi, inakwenda kuwekeza kwenye chakula. Katika moja ya kitu ambacho ningetamani ufahamu, kitu tulichomkimbilia Yesu kwacho cha kwanza ni ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Hata tusingekuwa na pesa ya aina yoyote, hata tusingekuwa na kigari cha aina yoyote, lakini nataka nikuhakikishie, afya ni kila kitu. Hata kama huna pesa yoyote, afya ni kila kitu. Na ashukuriwe mwanaume wa wanaume, alisema mimi nimekuja wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Alisema mimi aniaminie anao uzima, amepita kutoka mautini anaingia uzimani, ameingia uzimani. Nasema hata kama yote hujapenda, katika yote tunayohubiri, nataka nikwambie, penda afya. Afya unaihitaji hata kama nguo zetu hauzihitaji. Afya unaihitaji hata kama Mbarikiwa haumuhitaji. Afya unaihitaji hata kama kikosi kazi haukihitaji. Afya unaihitaji hata kama jina la Mungu haulitaki. Afya unaihitaji. Hakuna kitamu ugonjwa ukikuvamia. Hakuna sambusa tamu, hakuna chipsi tamu, wala hakuna gari tamu, wala hakuna nyumba tamu. Na ndio maana vyote usivielewe jioni ya leo, lakini elewa Yesu alileta afya ya watoto wako. Yesu alileta afya ya mwili wako. Yesu alikuja kwa kuyaona mateso ya kisukari na kifua kinachokubana usiku na mchana na magonjwa ambayo kwako ni kawaida. Kilichomsukuma juu mbinguni akaja duniani ni mahangaiko nayohangaika. Mwanadamu aliyeumbwa hapo mwanzo hakuwa na kisukari ulicho nacho, hakuwa na kansa ulionayo, hakuwa na ukimwi ulionao, hakuwa na vidonda vya tumbo ulivyo navyo, hakuwa na kichwa kikiwaka moto kinavyowaka na mishipa inavyouma kama inavyouma sasa, hakuwa Na miguu kuwaka moto, alikuwa kamili. Ukasome katika Mwanzo 1:26, anasema anatufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, akatawale vyote vinavyoweza kumtawala, akatawale mbinu na njama za shetani zinazoweza kumtawala, akatawale makusudi mabaya na namna yoyote inayoweza kumdhuru. Alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Pasina shaka kabisa, unafahamu Mungu hajawahi kulazwa mahali popote. Sikwambii kulazwa ni dhambi, sikwambii kugonjwa ni dhambi, lakini ukimwendea Mungu sawasawa, vimagonjwa vingi ambavyo vilijijua kwamba kwako vimetia nanga, kimoja baada ya kingine kinaanza kutafuta uelekeo mwingine. Nataka nikwambie, tumetoka huko, tulikwenda mahospitali na Bwana asifiwe huyu huyu, tulikunywa mavidonge na Bwana asifiwe huyu huyu, lakini baadaye tulianza kumtazama kwa umakini, tukasema ni Yesu gani huyu tuliyempokea? Baadaye tukaona hapana, ni Yesu wa mafungu ya 10, tukaona ni Yesu wa michango, tukaanza kumtafuta. Katika kitu ambacho nimekusudia kuongea ni kile ambacho niliongea.